Kwa majina naitwa Prophet Samson Mtekya, ni nabii kutoka katika huduma ya nyumba ya Agano la Mungu. Asubuhi ya leo niliongozwa na Roho Mtakatifu kuwatembelea watu baadhi ya nyumba za majirani, na tukaweza kama huduma kununua baadhi ya vitu kwa ajili ya kuwasaidia majirani zetu, kuonyesha upendo wa huduma. Maandiko yanasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Kwa hiyo inatufaa kuonyesha watu upendo jinsi ambavyo Mungu alivyotuita kwa ajili ya kuwahudumia watu wake. Niko na mchungaji kiongozi wa huduma, atawakabidhi familia hizi mbili vitu ambavyo tulivyokwenda kununua kama huduma. Nafikiri Mama Yvonne unaweza kaanza kutoa moja moja na kuweza kuwakabidhi. Hizi ni familia mbili, mama hapa na mama hapa. Yvonne sio wewe.
Amen.
Aha. Ya, hizi ni biskuti pamoja na unga pamoja na biskuti pamoja na unga pamoja na sabuni.
Karibuni. Karibu.
Lakini pia kuna mchele hapo ambapo mama mchungaji kiongozi wa huduma anakabidhi kwa hizi familia kwa upendo kabisa.
Amen.
Ya labda mchungaji kiongozi, kama utakuwa na chochote cha kuongea juu ya familia hizi ambazo tumetoa msaada leo kwa asubuhi ya leo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sogelea mama.
Ninawasalimu watu wote kwa jina la Mungu aliye hai. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi njema mahali hapa. Tupo Kibaha Kongowe, barabara ya Chezo, ndipo ambapo huduma yetu tuko hapa. Asubuhi ya leo imempendeza Mungu kutoa kile ambacho alitujalia kwa watoto wake, kwa watumishi wake. Kwa na sisi tumefanya kama kile ambacho ametuelekeza yeye. Hii ni ishara ya upendo na ni ishara ya umoja katika Kristo Yesu, kwa sababu ndilo agizo ambalo Mungu ametuachia katika maisha yetu hapa duniani kwamba tupendane, na huu ndio upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu watu wote, ninawapenda katika jina la Yesu. Amen.
Wote waongee, waulize.
Karibuni.
Kama utakuwa na cha kuongea mama, karibu kwa ajili ya kuongea lolote juu ya hiki ambacho tulichokifanya kama huduma.
Tunashukuru kwa huduma yenu, tutakuwa pamoja nanyi.
Ndiyo, ndiyo.
Asante sana.
Amina. Mungu awabariki sana. Karibu mama, kwa chochote ambacho unaweza kuongea, hiyo inashika tu vizuri. Karibu sana.
Kwa kweli mi napenda kuwashukuru sana, Mungu awabariki, awatie nguvu mlikotoa, Mungu awaongezee.
Amen. Amen.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Amen.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Mungu awalinde
Amen.
Tuna ibada inaanza saa 4 muda
pia
Amen.
si.
washarika wengi waje mahali hapa, shirikiane nao.
Amina. Amina. Amina.
Amina. Mungu awabariki.
Mungu awabariki sana. Tuna ibada hapa inaanza saa 4, kwa hiyo karibuni wote katika ibada ya saa 4 hapa.
Amina.
Ni masaa mawili tu, saa 5 na saa 6 basi ibada imekwisha. Kwa hiyo karibuni tujumuike pamoja, lakini pia mnaweza mkawalika wengine huko, maana safari hii itaendelea, sio leo tu.
Amina.
Ehe, Mungu awabariki sana.
Amina, mbarikiwe.
Mungu awabariki sana. Basi tunafurahi sana kuwa na wapendwa hawa, tunafurahi sana.
Amen.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Karibuni sana.
Na Bwana na wewe karibu sana. Nimekwisha kumpa kazi huyu. Nimemwambia kazi yake ni shemasi hapa aje, akimaliza baada ya ibada anachukua yes, baada ya ibada anakuwa na buku mbili kila ibada. Sawa bwana. Kwa hiyo jitahidi uje saa 4. Nenda nyumbani kabadilishe nguo, rudi mzigoni. Sawa eh? Huyu hapa rafiki yako, mtakuwa mko naye hapa.
Mungu awabariki sana jamani. Nitafurahi kuwaona na tutafurahi kuwa pamoja.
Karibuni sana.
Amina.
Amen. Mungu awabariki.
Karibuni sana. Amina, amina.
Amen.